Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Sasa hivi ni takriban mwezi moja tangu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuendesha uchaguzi wa kwanza. Ulikuwa ni uchaguzi mdogo ambao ulifanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Lakini watazamaji wangu, hata baada ya matokeo ambayo yalitolewa na IEBC kuhusiana na ushindi wa eneo bunge la Mbeere North ambapo mbunge wa UDA ndio aliweza kushinda, sasa ushindi wa Leonard Wamuthende utahalalishwa tu na koti peke yake, na tayari kuna kesi ama petition ambayo iko kotini ikipinga ushindi wa Leonard Wamuthende. Koti sasa hivi inaendelea kujiandaa vile ambavyo itakuwa inasikiza hii kesi dhidi ya Leonard Wamuthende. Huenda aliweza kushinda pale kwenye ballot box, IEBC ikamtangaza akakuwa mshindi, lakini sasa yeye bado sio mshindi halali mpaka mahakama iseme ndio ama la. Sasa William Samoei, mtazamaji wangu, ndio ako na kipindi kigumu tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambayo aliweza kuichagua, je, ni IEBC ambayo inaweza kuaminika? Kwa sababu unaona tayari kuna jaribio la petition kupinga uchaguzi ambao ulifanywa kwa mara ya kwanza na IEBC ya William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kumkumba mbunge wa eneo bunge la Mbeere North kutoka kule Embu County, ningependa kukuomba mtazamaji wangu ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapa nchini Kenya inaendelea kukumbwa na changamoto baada ya uchaguzi mdogo ambao ulifanyika mwaka uliopita. Matokeo ambayo yalitangazwa na IEBC ni matokeo ambayo yalipingwa na baadhi ya wananchi na wakaelekea mahakamani, na sasa kuna kesi ambayo inatarajiwa kusikizwa huu mwaka wa 2025 ili Wakenya waweze kujua, je, ushindi wa Leonard Wamuthende ulikuwa ni wa halali ama yule ambaye aliweza kuibuka namba 2, yule Newton Karish ndio atachukua hiyo nafasi yake baada ya mahakama kutoa uamuzi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, tayari Jaji Mkuu Martha Koome ameteua yule jaji ambaye atakuwa anaisikiza hiyo kesi kule Embu County. Justice Mwongo to preside over petition challenging Wamuthende's Mbeere North by election win. So unaona watazamaji wangu, ingawaje Leonard Wamuthende ameingia ofisini, lakini huo ushindi wake unaweza kutupiliwa mbali wakati wowote endapo ile petition imepelekwa mahakamani, itaweza kushinda ama wale ambao wamemshtaki huyu Leonard Wamuthende wataweza kushinda kwenye hiyo kesi. Lakini kuna swali ambalo watazamaji wangu mimi nimekuwa nikijiuliza, kwa sababu ukiona IEBC iliweza kumtangaza, je, kweli mahakama ndio itaweza kumkataa na kusema kwamba ushindi wake haukuwa wa halali? Je, kuna evidence ya kutosha kuonyeshana ya kwamba huyu Leonard Wamuthende hakushinda kwa njia ambazo zilikuwa ni za halali? Kwa sababu hiyo siku ya uchaguzi, watazamaji wangu, kuna vuta na nikuvute na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura kama kule Mbeere North pamoja na kule Malava. Hayo ni maeneo mawili watazamaji wangu ambayo tuliona kabisa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza walikuwa wamefika kule ili kuhakikisha tu ya kwamba ushindi ambao utatokea utakuwa ni wa upande wa serikali ya Kenya Kwanza, ni ushindi kwa upande wa UDA. Iliweza kutokea hivyo, lakini je, ni ushindi ambao ulikuwa ni wa halali ama ni ushindi wa kupatiwa hasa kule Mbeere North? Sasa watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa aliyekuwa Vice President hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2022 ambapo William Samoei Ruto aliibuka mshindi. Sasa kuna tetezi ama kuna habari ambazo zimeanza kutokea zikisemekana ya kwamba wale watu ambao walivuruga uchaguzi wa mwaka wa 2022 kina Jose Camargo wameanza kuonekana kule State House, na hata ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 haukuwa ni ushindi wa halali, huo ni kama tu ulikuwa ni ushindi wa kupatiwa, kwa sababu mpaka siku ya leo mbona server hazijawahi kufunguliwa. Na hiyo siku ya uchaguzi, watazamaji wangu, wakati matokeo yalikuwa yanatangazwa, kuna mgawanyiko ambao ulishuhudiwa pale kwenye Bomas House of Kenya. Mpaka leo hii kuna baadhi ya makomishna ambao walitoroka hapa nchini Kenya na wanaishi nchi za nje. Kwani nini ambacho wanakiogopa na wako na ujumbe gani kuhusiana Na huo uchaguzi wa mwaka wa 2022. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Stephen Kalonzo Musyoka, mmoja ya viongozi ndani ya the United Opposition, wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2022 na ni nini ambacho kimepangwa na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, kwa sababu kuna dalili ya kwamba huenda kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo huenda yakafanyika pale mwaka wa 2027, kwa sababu swali kubwa ni je, hawa kina Jose Camargo wanafanya nini kule State House, watu ambao wanatoka kule Venezuela ili kuja kuharibu tena uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea hii video ya Kalonzo Musyoka, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana, now, how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Camargo, what is the name? Camargo. Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hii ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely, Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka huu msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata. Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. I hope my good learned sister, the President of the Supreme Court, given an opportunity, could even review that judgment, that ruling, because it ails this country, because this country must know the truth as it was. Kwa hivyo sitaki niongee sana, lakini mimi nataka niseme tutafanya kazi pamoja na huyu dada yetu huyu ambaye I want to congratulate you for holding my brother when he was at his lowest point. You know, we are all human beings. Huyu Mama Dorcas vile amesimama na bwana yake at that time. And you know the whole thing about if you are a follower of Jesus Christ like me, you have to have compassion and empathy. Fikiria wale watoto sasa hivi hawezi kwenda shule, hawezi, they can't. Wazazi hawana namna.
Na mtazamaji, kuanzia sasa hivi kuendelea mbele, macho yote yapo kwenye hii tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ambayo ilitengenezwa na William Samoei Ruto. Kwa kweli iko tayari kuendesha zoezi la uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Imeweza kuimarisha maeneo ambayo yalionekana yalikuwa na weakness katika uchaguzi mdogo ambao ulifanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu watazamaji wangu, uchaguzi wa mwaka wa 2027 huwa utakuwa uchaguzi mdogo, ni uchaguzi ambao ni lazima kukuwe na macommissioners ambao watasimama na ukweli, bali sio makomishna ambao tu wataanza kuleta mambo ya wizi wa kura kama vile ambavyo tulishuhudia kwenye baadhi ya maeneo kwenye huo uchaguzi mdogo. Kulionekana waziwazi kabisa kuna ballot boxes ambazo zilikuwa ziko marked, zinabebwa kutoka gari hili zinapelekwa gari lingine. Yaani visa ambavyo vilionyeshana kabisa huo uchaguzi haukuwa haki na usawa. Sasa pale mwaka wa 2027 vile ambavyo wananchi wako na hasira, hii IEBC kweli itasimama na ukweli ama itaendelea kutoa maamuzi ama matokeo ambayo sio ya ukweli? Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hii tume huru yetu ya uchaguzi na mipaka. Je, kweli ni ya kuaminika? Na pale mwaka wa 2027 itasimamia ili zoezi la uchaguzi mkubwa kwa uhaki na usawa? Na pia watazamaji wangu, kuna hizi habari zingine ambazo tunazipata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba wale kina Camargo ambao walivuruga sava za mwaka wa 2022 wako hapa nchini Kenya. Nia yao ni nini? Je, wewe mtazamaji wangu unaona William Samoei Ruto anaweza kuwa ni nini ambacho anazungumza ama kukipanga na hawa kina Jose Camargo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.